Usimchukie Mola wako, maanake wengine hutia na kuchukia kabisa. Haya mateso yote jamani, kuna Mungu kweli? Ingekuwa Mungu yuko angeteseka hivi na vitu vingine unakufuru. Mwenyezi Mungu yupo, ni mtihani tu amekupatia, na ukiona jamani umekuzidi sana, jamani maji yamezidi unga, sema na Mola wako, piga goti lako, zungumza naye, atakuelewa na atakupunguzia jamani, sawa sawa eh? Lakini wewe ukishaanza kukufuru na kukufuru, basi ndio unajaribia zaidi jamani na mengine ambayo bila shaka unapaswa kuyashukuru, lakini mwisho wa siku huwezi ukashukuru kwa sababu huyaoni ama huoni kama ni neema ile. Umeamka mzima, nakwambia hata kuchemua huchemui, nakwambia, lakini lile ulioni ukamshukuru Mwenyezi Mungu ukasema shukurani kwa afya. Unaanza tu kulalamika wewe kwa kile ulichokiomba hujakipata, wenzako wamepata, wewe umecheleweshwa, basi unakuwa unamlaumu Mwenyezi Mungu, wewe unamuona kwamba anakuonea, wewe unamuona kwamba ni dhalimu, wewe inakuwa haifai na haipendezi kwa kile kidogo ambacho unakipata. Nakwambia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho, maanake kuna mwingine anakitamani pia na hajakipata. Upo hapo ulipo, maanake hiyo afya wenzako nakwambia wanapumulia mipira kule. Unaelewa eh? Wengine atamani hata ile fursa jamani, aone jamani kumeng'ara kunakaa vipi bado. Lakini wewe umepatia vyote hivyo, mwisho wa siku nakwambia bado unamkufuru Mwenyezi Mungu. Haifai na haipendezi. Tujifunze sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kila tunapoamka, tuhakikishe kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatanguliza shukurani kwanza baada ya malalamiko. Maanake wengine wanatanguliza malalamiko kwanza, alafu shukurani baadaye. Inakuwa ni kitu ambacho bila shaka hakimpendezi Mwenyezi Mungu hata siku moja. Kwa hivyo cha muhimu na cha msingi, hakikisha kwamba jamani unafanya kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu kwanza, alafu mambo mengine bila shaka nakwambia yatafuata baadaye.